Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Isaya sura ya 43 na ule mstari wa 4. Kuna ujumbe pale Roho Bwana amenipa leo. Maandiko yanasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ujumbe huu ama mstari huu unaweza ukawa labda umeshausoma, lakini kuna namna ambapo Roho Bwana akiuhudumia ndani ya maisha yako utamshangaa Mungu. Kwa kuwa Mungu anasema ya kwamba kumbe ukiwa wa thamani machoni pake, yeye mwenyewe atakuinulia watu. Maanake amesema ukiwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Hiyo ni thawabu ya Mungu. Anasema kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Ni kitu kikubwa sana katika maisha yetu ya kwamba tunakutana na watu kila siku, tuna interact na watu kwenye biashara zetu, tunakutana na watu kazini, tunafanya kazi na watu kazini. Lakini Mungu anasema hivi, katikati ya hao watu sio wote watakaoinuliwa na Bwana au wote wameinuliwa na Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anayo hatima ya maisha yako. Kwa mwaka huu ipo hatima yako, kwamba kuna vitu ambavyo Mungu ameviplani ndani ya mwaka huu vitokee kwako. Na hivyo vitu vitatokea kwa sababu atakuinulia watu na atainua kabila za watu kuhakikisha ya kwamba unakutana nao ili jambo lile la Mungu litokee. Na ndio maana adui huwa kazi yake sasa ni kukuletea watu, kukuconfuse, kukuchanganya. Anakuletea marafiki ambao sio wa Bwana. Na Mungu anapokuletea marafiki zake, unaweza ukakuta umewaacha marafiki wa Mungu ambao Mungu ameleta kwa ajili yako wawe marafiki zako, umeambatana na marafiki wa adui pasipo wewe kujua, kwa sababu haupo kwenye yale mafuta ya kukaa na kusubiria Bwana alete watu na Bwana alete kabila za watu. Sasa angalia, kuna namna ambapo unahitaji watu sahihi kwenye biashara yako, marafiki zako, kwenye kazi unapofanya, kwenye proposal unayoandika, hata we mwanafunzi kwenye presentation zenu, kwenye magrupu yenu haya ambayo mnakaa na kufanya presentation, mna submit, unahitaji watu ambao Mungu anatakiwa kukuletea watakaosababisha mambo yatokee. Kuna namna ambapo watu hao wakija huwa wana push vitu vinatokea, vitu ambavyo watu 20 wamepita hawajaweza kuvifanya na vikatokea kwako. Wale watu ambao Mungu huwa anawainua wakija ndani ya maisha yako, kitu kimoja ambacho hakijafanikiwa kwa miaka mingi kinafanikiwa ndani ya dakika chache. Hao ni watu wa Mungu ambao Bwana amewainua kwako. Kuna nyakati fulani ambazo nilishawahi fanya kitu fulani, alafu kilishindikana kabisa, na nilifanya kwa akili yangu kwa kustruggle, ilibidi mwenyewe niwepo. Hata kwa kitu kidogo niliathiriwa sana, kwa sababu ilifikia kipindi nilikuwa nashindwa kudelegate power, kuachilia nafasi watu wengine wafanye. Nikajikuta huo mwaka nilikuwa niko busy sana, familia ilikuwa inalalamikia, kila mtu wa jirani analalamika, simu nilikuwa sipokei, yani nilikuwa niko busy na sifanyi kipindi hicho. Kumbuka sipo kwenye huduma, nipo tu kwenye mambo yangu. Nilikuwa nimechanganyikiwa muda wote, niko stressed, yani niko hivyo, yani hata kakitu kadogo nitafunga safari kwenda kununua mwenyewe, kwa sababu kila anayemtuma hata kwenye kakitu kadogo anaharibu. Kila anayemtuma kwenye kakitu, yani kuna kitu kitatokea ambacho hakitaleta matunda, hakitaleta matokeo. Kwa hiyo nikawa niko stressed sana sana sana. Kwa hiyo nikawa sipokei hata simu. Achana na saizi, unakuta ukiona simu yako sijaipokea ujue nahudumia mtu mwingine. Lakini kipindi hicho ilikuwa ni stress. Yani nafikia kipindi hata simu sizioni. Kwa sababu gani? Muda wote ninafurukuta, muda wote niko busy. Sasa nikapata washauri wakasema, bwana sikiliza, masuala ya kikampuni huwezi ukafanya haya yote bwana. Wananiambia we bosi bwana, unaendaje kununua kupurchase kitu hiki bwana, we bosi. Sasa nikaambia okay, basi nimtume nani?
Kila unayemtuma akienda akirudi kutoka kuna kasoro. Halafu hiyo kasoro najikuta imeniingizia hasara mpaka najiuliza kwa nini singeenda mwenyewe. Sasa mimi sijajua kama kuna mtu mmoja anavyoongea hivi anaona maisha yake pia kwamba kuna watu akiwatuma tu wanaharibu. Kuna namna fulani hivi unajaribu kumwamini mtu unakuta tu ameharibu. Unamwambia ndugu, naomba nilishie chakula hiki cha kuku, baada hapo nitilie dawa kwenye maji matone mawili. Unakuta amefika ametia matone 6, kuku amefanya hiki. Ama yani unakuta hamna namna ambapo mtu anaweza akakurepresent akasimama kwa badala yako halafu akafanya vizuri. Unajikuta inabidi ukimbie mwenyewe ufanye ili mambo yaende. Mtu mwingine wa nje akikuona anasema huyu mtu bwana huyu anashindwa kugawa majukumu. Lakini wewe wa ndani ambaye unakaa unaelewa kwamba umeshagawa jukumu la kwanza limeshindikana, la pili limeshindikana, unaelewa changamoto unazokutana nazo, hasara unazokutana nazo kwa kugawa majukumu. Lakini wenyewe akija anakuambia no, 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 kanuni ni kwamba gawa majukumu. Hiki mwachie huyu aende hapa, kimbie hivi, huyu akimbie hapa, gawa majukumu. Sasa baada ya kuwa somo limeeleweka, nimewaelewa, nimesoma, nimeelewa vitabu, nimeelewa wananiambia division of labor, ile delegation of power, ninaelewa. Sasa nafanyaje? Nikasema hapa sina ujanja. Neno la Bwana likaja ndani yangu na Bwana akasema na mimi, akasema omba. Ndio kwa mara ya kwanza ninaushughulikia huu mstari kwa namna ya tofauti. Niliposoma ufunuo ulikuja kwa namna ya tofauti kabisa. Nikamwambia Mungu, naomba kwa hili ufanye kitu. Kwa hiyo nikausoma mstari, ulipopata kibali tu ndani ya maisha yangu, kitu kilivyogusa tu hapo hapo nikatoa sadaka. Maana ni desturi yangu, ninaposoma kitu kikiingia ndani ya moyo wangu, hapo hapo nachukua sadaka na iachia ili kujiambatanisha na kile kitu. Kwa hiyo sasa nikawa nimesoma huo mstari, ulipoingia ndani ya moyo wangu kuona tatizo nililokuwa nalo ni hili na uponyaji wangu ni huu, kwamba kumbe Mungu anaweza akainua watu. Kumbe Mungu anaweza akainua kabila za watu. Alafu Mungu akaanza kunifundisha nini maana anaposema nitainua watu kwa ajili yako. Akaniambia kuinua watu kwa ajili yako ni vile ambavyo watu ambao unawajua ndio watu kwa ajili yako, wale unaowajua. Anakuinulia yule, sasa nani atakusaidia? Wale watu ambao unawajua anawapanga vizuri kwenye zile line zako za mafanikio ili uweze kufanikiwa. Halafu akanifundisha kwamba kabila za watu alikuwa na maana gani Mungu anaposema kabila za watu, anakuinulia watu ambao huwajui na wala hujawazoea na wala hukuwatarajia. Yawezekana wakawa watu wa lugha moja au lugha tofauti, watu wa taifa moja ama taifa tofauti, watu wanaotoka nchi yako ama nchi nyingine. Anakuinulia taifa jingine, anakuinulia watu wengine. Kwa hiyo anasema hiyo ndio maana ya kabila za watu, kwamba sio watu ambao mpo kwenye line moja, either ya undugu ama ya kujuana ama ya professional moja. Anakuinulia tu watu wengine, watakuinulia wakuombee, au wengine hivyo. Atakuinua kina Pastor Myamba wakutamkie neno na mambo yatokee. Kule atakuinulia watu watakaofanya kwa uaminifu, watu kule atakuinulia hivi. Kwa kuna kuta kwenye kila kona na kuinulia watu sahihi. Atakuangalia atasema hivi, watu wengi hawajasimama kiroho. Nani anakuinulia mtu aliyesimama kiroho? Anakuinulia mtumishi gani ambaye ndio mtumishi wangu ambaye nimeachilia mafuta kwa ajili yako. Anakuinulia mtumishi sahihi wa kuja kuomba na wewe. Anakuangalia ni nani ambaye atasimama director mzuri kwenye kampuni yako. Anakuinulia director mzuri. Kwa hiyo sasa hayo ni mambo ambayo Mungu akanifundisha kwamba anaweza akaniinulia hayo kila kona. Nikaachilia sadaka yangu. Mara baada ya hapo, kwanza nilianza kushangazwa na kitu kimoja. Namba moja, niliumizwa wiki nzima. Nilisahau nilichokiomba na nilisahau nilichokitolea sadaka. Niliumizwa kwa sababu mtu wangu wa karibu ambaye yani ndio yeye ndio mshauri wangu, ni kama yani kwenye anayetembea na mimi muda wote, ghafla baada ya yale maombi, mimi sikuelewa kama ni athari ya hayo maombi. Ghafla akasema mimi naomba, mimi sitaki tena, mimi nataka nikafanye mambo yangu. Nikaumia, nikasema jamani, nikajaribu kumwambia sikia, kwani kuna kitu gani nimekukosea? Akasema hapana, hapana, hujanikosea kitu, lakini mimi kuna mambo fulani hivi na mimi nataka nisimame mwenyewe, nataka nisimame mwenyewe. Alafu ghafla kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anafanya supply, naye akasema bwana, mimi ninaona bora nikuachie ule dogo naye mtumiaga, yeye ndo atakusaidia, mimi naamua tu ni concentrate huku kwenye mambo yangu ya supply, wewe huku utafanya mwenyewe, ila ule dogo ninakupa. Nikamwambia, nikamlalamikia, nikamwambia hivi kweli wewe wakunipa mimi dogo wakati mimi nimekuwa nikifanya kazi na wewe? Yaani wewe unanipa mimi huyu dogo unaniacha? Nikalalamika sana mbele yake.
Lakini hakuonyesha ushirikiano. Akasema, bwana ukishindwa utakuwa unanishtua, lakini saa hizi dogo, wewe endelea tu, endelea naye. Anyway, nikawa sielewi, nilishasahau kwamba niliomba maombi yale. Mimi naangalia watu sahihi watakao kuja. Kumbe Mungu akaanza kwanza kuwaondoa mbele yangu watu ambao sio sahihi. Na nikawa naumia kwa sababu mara nyingi kwenye maisha yako sio watu wote ambao waharibifu unawajua. Kuna watu wengine sio sahihi na umewakumbatia ndani ya maisha yako. Kwa kuna namna ukiomba maombi ya namna hii, Mungu huwa anaanza kuwaondoa kwanza watu ambao sio sahihi na haujijui. Kwa hiyo Mungu aliwaondoa wale watu. Ile wiki ilikuwa ni ya maumivu sana, lakini ndani ya ile wiki mwishoni Bwana akasema na mimi, akaniambia, akasema uliomba nini? Ndio nikakumbuka, niliomba hiki na nikatoa sadaka kwa ajili ya kile kitu. Kwa hiyo sadaka inapiga kelele juu ya maombi sahihi niliyoyafanya. Alafu Mungu akanionyesha, akaniambia unaona, akaniambia ninakupa wiki moja nyingine ndani yangu. Kipindi sijatumika, Mungu alishaanza kusema na mimi muda mrefu sana. Akaniambia kwamba nakupa wiki nyingine. Ile wiki sasa ilizua ugomvi. Mimi nikaanza kuachana na watu. Yaani nasema basi bwana, huyu mtu basi, kama ni maneno mimi basi. Kwa hiyo wiki ikawa ni ya mimi kuachana na watu. Wiki ya kwanza ilikuwa ni watu kuniacha, maumivu kweli kweli. Wiki ya pili ikawa ni mimi sasa kuachana na watu. Yaani kuna watu kabisa wanapitia hivi, nikasema basi huyu mtu mimi naona ananichelewesha, ananichelewesha, ananichelewesha. Kipindi hicho wiki hiyo napitia kuachana na watu, sielewi, yani nilishasahau Mungu alisema kuna wiki nyingine, sielewi ni nini. Baadaye Mungu anakuja kusema na mimi kwamba aha, nilikuwa katika ngwe ya pili ya kuwaondoa wewe, uwaondoe watu, wewe uwaondoe watu. Sikia nikwambie, mara baada ya maombi haya utapitia hizo hali mbili. Hali ya kwanza, watu kukuacha. Anaweza akakuacha mchumba wako ambaye ameshaenda kutoa mahali na amejitambulisha na ameshaanza kukusanya hadi michango ya send off, anakuacha. Sikia nikwambie, usije ukalia, usije ukaumia. Utaona kabisa mtu aliyekuahidi kabisa, usije ukalia, usije ukaumia. Na hiyo ni Mungu anawaondoa watu. Mimi haya maombi yamekuwa ni dhahiri sana. Mimi ukija kwako na mchumba wako ambaye humuelewi, ukiniambia bwana omba na mimi kwa ajili ya haya mahusiano, mchungaji, ninapoomba ombi hili huwa nalishikilia, Mungu ondoa, halafu leta. Haijalishi, mimi huwa naomba kama vile simuoni uliyemleta. Na ndivyo hivyo ilivyo na ndivyo inavyotakiwa. Naomba kama simuoni. Kuna mtu mwingine anasema naomba niombee huyu mchumba wangu. Mimi ninavyoomba, naomba kama hayupo. Ili nini? Ili nijue ni yeye ama sio yeye. Atakuja, atakaa, ama kama sio yeye atafunga vilago, ataondoka. Kwa hiyo hayo ni maombi ambayo Mungu anakuinulia watu sahihi. Angalia, kuna watu wengi wapo kwenye maumivu especially ya ndoa kwa sababu walikutana na watu ambao sio sahihi. Adui akawadanganya, akatengeneza mambo ambayo waliamini ya kwamba ni watu sahihi. Angalia, yamkini mimi na wewe naongea na leo, unajua kabisa kwamba kuna mahali Mungu alikuletea mtu ambaye sio sahihi. Huu ni wakati ambao Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Kama ulikosea ukapata mume ambaye sio sahihi, huwezi ukamwacha, lakini Bwana atamtengeneza, ataleta jambo jipya. Ataleta ile roho ya mtu sahihi ikae ndani ya mume wako, atamkamilisha mume wako, atamkamilisha mke wako. Ni maombi yangu siku ya leo na asubuhi ya leo. Kwa hiyo mara baada ya maombi ya namna hiyo, Bwana alivyoniondolea watu wa kwanza, halafu ikaja na phrase ya pili ya mimi kuwaondoa watu. Halafu mara baada ya hapo nikawa tayari watu ambao sio sahihi wote wameondoka. Wale ambao mimi nilikuwa nimewakumbatia wameondoka, na wale ambao wao walikuwa wamenikumbatia wote wameondoka. Ikaja phrase ya tatu. Hii sasa ikawa ndio ya kuleta watu sahihi. Walikuwa wanakuja watu ambao kunamuuliza ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi? Anakuja mtu na idea, anaanza kuleta idea, anakupa namna ya kuitimiza ile idea kwa gharama nyepesi, kwa watu sahihi. Anaanza yeye mwenyewe mpaka anamaliza. Hao watu huwa wamekuwa wamebeba upako wa Alfa na upako wa Omega juu ya kila jambo la maisha yako. Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akuletee watu ambao ndani yao wamebeba upako wa Alfa, wamebeba upako wa Omega. Nataka nikwambie kitu kimoja, ni muhimu sana. Hao watu Mungu huwa anawaleta.
Unakumbuka nimeshafanya maombi sana sana tu kwa watu ambao sio sahihi ndani ya maisha yao. Unakuta mtu unakuwa naye hajabeba upako wowote, aidha wa alfa ama wa omega, bali amebeba upako wa uharibifu. Yaani kila anachokishika kinaharibika, kila anachokishika kinaharibika. Siku moja nilishawahi, Bwana wakati ananifundisha, mimi Mungu huwa ananifundisha kwa njia mbalimbali, na kabla hajanipa maelekezo huwa ananifundisha kwanza. Na siku moja nimeenda kutibu gari langu, lilikuwa halina taa moja haiwaki mbele. Na kwa hiyo sasa natembea, ninavyotembea usiku nakuwa kama pikipiki. Maana ilionekana taa moja lakini ni gari hilo. Sasa nikaondoka nikaenda kuibadilisha ile taa. Sasa nilivyokuwa nabadilisha, lakini zile taa za indicators zote zinafanya kazi na kuna taa nyingine za chini zinafanya kazi, ni moja tu ile kubwa moja ndio haifanye kazi. Sasa huyo mtu nimefika nikamwambia naomba hii taa uibadilishe. Akasema sawa. Akasema hii ni shilingi elfu ngapi tu, sio alinitajia shilingi ngapi. Akasema, nikamwambia weka. Akachukua akaweka. Ila anaweka tu na taa yake ya juu. Akasema na hii haifanye kazi. Akaigeuza na ile. Akasema na hii sijui imekuwaje, sijui imeungua. Nikamwambia wewe mbona nimekuja nayo inafanya kazi? Akasema angalia. Kweli alivyoiangalia naona kile kidude cha ndani kinachoonyesha kama waya hivi umekatika, kimeungua, taa nyeusi. Nikamwambia hii ilikuwa inawaka sasa hivi. Ulivyoniambia niwashe ilikuwa inawaka. Baadaye hapo akasema washa na huku, alivyowasha ameishika na ile nyingine kule. Yaani naangalia hivi anaishika, naona ikiharibika mikononi mwake. Roho Bwana akanirejesha kwenye mafundisho aliyonifundisha hapo awali, mikono ya uharibifu. Nikamwambia sikia brother, hizo haina shida, unanidai shilingi ngapi? Na kuda sasa brother, mbona unaondoka wakati sasa? Nikamwambia we haina shida, haina shida. We ngoja nikulipe tu kwa hii. Ni shilingi ngapi? Akanitajia, nikamwambia okay, shika hii hapa. Na hii ni shilingi ngapi? Na hizo taa zako hii imeungua, sawa, haina shida, uliiweka ikaungua, lakini wewe umeichukua dukani. Nikamwambia sishika hiyo hapo, nikamlipa, nikaondoka. Sasa nilienda na taa jicho moja alifanye kazi la taa nimeenda pale macho yote ya chini yote hayafanyi kazi, yani limebakia lile jicho moja na zilizo kwanza zinafanya kazi hazifanye kazi. Nikaondoka nikaenda mtaa wa tatu, hapo hapo nikaenda mtaa wa tatu, nikaambia kijana mwingine nimekutana naye, weka hapa taa. Akachukua akaweka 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 akaweka, washa zote zikawaka. Sasa nikajiuliza brand ya taa ni zile zile, lakini kwa nini huyu alikuwa anawasha alafu anaharibu? Huyo mtu alikuwa amebeba mikono ya uharibifu. Angalia kwenye maisha yako, ukikutana na watu waliobeba mikono ya uharibifu halafu kawaweka wawe karibu na wewe, huwezi fanikiwa. Haijalishi unapitia kwenye anointing ya maombi kiasi gani, huwezi fanikiwa. Ni lazima kwanza waondoke wale watu. Na wengine wanaweza wakawa ni rafiki zako, ni ndugu zako, kuna wengine unaowapenda lakini wamebeba mikono ya uharibifu kwa ajili ya hatima ya maisha yako. Lazima hao watu waondoke ili uweze kuchomoza na kuenda kwenye hatima yako. Na nataka nikuhakikishie, Mungu anapoenda kuwainua watu ni ombi kubwa sana. Na ndio maana hainui tu watu, hainui kwa mtu yoyote. Anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Kwa hiyo lazima utengeneze thamani mbele ya macho ya Mungu. Na ndio maana huwa anawaambia wale watu, jamani, unapoachilia sadaka kwa ajili ya ujenzi wa mlima maombi, unatengeneza thamani yako kwa Bwana. Na unapokuwa unatengeneza thamani yako ya Bwana, Mungu anakuinulia watu. Kwa sababu Mungu anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Mungu anasema ukimtumikia Bwana na kuheshimu. Na ndio maana huwa anasema tumika vizuri, Bwana anakuheshimu. Anasema hivi, na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Ukipendwa na Bwana, anasema kwa sababu hiyo. Kwa hiyo atatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nyuma kuna condition. Kwa hiyo usije ukawa unakimbia na kukwepa. Ukisikia mchungaji anakuambia ama mi Pastor Myamba anakuambia shiriki mlima maombi. Kama hivi sasa hizi tuko kwenye kukusanya simenti. Tulikuwa tunakusanya mifuko 200, tushakusanya mifuko karibia 70 na ngapi sijui. Na mpaka jana jioni tulikuwa imefika kama 90 kama sikosei. Kwa hiyo bado karibia 110. Ile mifuko 110 unaweza ukasimama ukasema nitatoa mifuko 10, nitatoa mifuko 20 na kukaribisha hivi leo na sasa hivi. Unapoachilia ile sadaka unakuwa mwenye kupendwa na Bwana, unakuwa mwenye kuthaminiwa mbele za Mungu, unakuwa mwenye kuheshimiwa. Alafu kwa ajili hiyo atatoa watu. Yaani mahali ambapo umeitoa hiyo sadaka lazima atakuinulia watu ili uendelee kufanikiwa, uendelee kutoa. Atazidi kukuinulia watu. Kama Mungu anavyosema, tawi linalozaa na lisafishe lizidi kuzaa sana. Ni kukuinulia watu, kukusafisha, anakuinulia watu, anakuinulia kabila za watu watakaosimama na wewe kuiona hatima yako. Mungu wangu akubariki sana. Kwa ajili ya muda ningetamani kuendelea, lakini naomba niishie hapa. Nataka niende niombe kwa ajili yako, na nataka ushike sadaka yako Ya kuachilia kwa ajili ya kuinuliwa watu. Ishike tu sadaka yako nzuri njema kwa Bwana, alafu nasema hii ni sadaka yangu kwa ajili ya Mungu kuinua watu na Mungu kuinua kabila za watu. Alafu utaona kile Mungu anaenda kukifanya. Uwe tayari kama hatua nilizokuambia, uwe tayari kuwapoteza watu wa karibu yako, lakini ujue kwa kuwa umetoa sadaka hii na maombi haya, uwe unajua wale watu wanaoondoka mbele yako, hata kama ni muhimu kiasi gani, ujue hao walikuwa ni shida. Aidha wamebeba mikono ya uharibifu, aidha ndio wamekamata mageti yako ya mafanikio, mageti yale wamekaa kama kizuizi pasipo wewe kujielewa, na Bwana anaenda kuwatengua wote. Na wengine wanakuwa ni watu wa karibu ambao wanakushikia pochi yako, watu ambao unawashare nao siri zako, lakini Mungu anaenda kuwang'oa, anawaleta walio sahihi. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia siku ya leo. Umedhamiria kumtoa mtoto wako huyu na kumpeleka kwenye level nyingine. Mungu aliye hai, ninaomba ukamuinulie watu sawa sawa na neno lako, ukamuinulie na kabila za watu. E Bwana, umpe neema ya kupendwa mbele ya uso wako, umpe moyo wa wepesi e Bwana, wa kukutolea wewe mahali ambapo uhitaji wako Mungu aliye hai wa kuwatumia watu wako upo. E Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya kila anayejitoa kununua simenti ya mlima wa maombi, Mungu aliye hai ukampende mtu huyo. Ninaomba Roho Bwana ukamthamini mtu huyo. Ninaomba Roho Bwana ukamuinulie watu kwa ajili yake na kabila za watu kwa ajili ya maisha yake, kwa jina la Yesu. Ukamuondolee uharibifu mbele yake na watu waliobeba uharibifu, ukaondoe hila mbele yake na watu waliobeba hila, kwa jina la Yesu. Kamletee watu waliobeba utajiri wake. Mungu aliye hai, ninatamka neema. Asante kwa ajili ya hata huyu ambaye ameshika sadaka ya kutaka kuletewa watu, ninaileta mikononi mwako Bwana, ukawaguse watu wako e Mungu aliye hai walio sahihi, wamwendee ndugu huyu katika jina la Yesu. Pokea watu sahihi, pokea milango iliyo sahihi, pokea watu waliobeba baraka zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaiachia sadaka yako katika namba zifuatazo: ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.